Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo aka Mbea nambari moko wa always. Bwana, nakwambiaje, happy new year. Bwana, mwaka mpya wenye mafanikio 2025. Basi bwana, bwana ni mwaka mpya na mambo yameanza tayari mapya. Na as we speak sasa hapa mazee tuko mitaa yetu kama kawaida, Shanzu Bamburi Utange huku. Bwana, kuna mwanangu hapa ni kijana mzuri, ana muziki mingi, anafanya kazi fiti sana. Bwana, lakini unajua mimi siku zote sipendi kuintroduce mtu kwa majina, nataka yeye mwenyewe ndo ajiongelee. Bwana, ajiintroduce mwenyewe alafu tu nafanyaje. Inakuwaje kaka?
Poa poa sana bana.
Uko fiti kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, mwaka tumeanza, happy new year bro.
Happy New Year.
Bwana. Labda unajua kuna mtu maybe hajui kwa mara ya kwanza kusema kukutana naye mazee. Kwa majina kamili afu jiintroduce. Afu tuambie hebu na mashabiki wa Tizo Media hapo.
Mimi kwa majina kamili naitwa NEDDY Nema Yubu. Jina la kisanii NEDDY 254. NEDDY 254.
Bwana. Ndo tujue tu kuna NEDDY hapa, hebu tupige kidogo ka freestyle kadogo tu.
Nicheze na wewe, njo tucheze mwanzele. Njo tucheze na wewe, njo tucheze mwanzele. Cheze mwanzele, cheze mwanzele, cheze mwanzele, cheze mwanzele.
Aya. Bwana, kubali NEDDY.
Yeah.
NEDDY, umeingia kwa muziki azini umerithi kwa familia ama inspiration ya kuimba umetoa vipi ama umejipata vipi unaimba mzee?
Mimi nimerithi kutoka kwa babu yangu. Ndio maana hata intro ya kwanza nimekupigia nyimbo ya kinyumbani ya Kimwanzele. Babu ni msanii wa Kimwanzele.
Wale wazee wetu wa zamani hawa.
Wale wazee wetu wa zamani.
Bwana. Sawa, na so far so good, familia ili ulivyokuwa nataka mimi nataka kuwa msanii. Family ili najua most of the time kwa familia ukiambia mimi nataka kuwa msanii inakuwa kidogo na maisha kwamba wewe ndio usome wewe, nataka mimi unataka uwe mwalimu, unataka uwe nani? Wewe ulivyokuwa unataka kufanya usanii kwa familia ulipokea jamaa ilikuwaje mzee?
Haikuwa na changamoto kwa sababu tayari babu ndo alikuwa mwanzilishi. Sasa nilivyokuwa nataka kuwa msanii haikuwa na changamoto. Kwa sababu mwanzilishi tayari alikuwa hapo.
So akajua tu hiki ni kipaji.
Hiki ni kipaji tu kutoka kwetu, sasa haikuwa na changamoto.
Acha iendelee.
Acha iendelee tu.
Au sio? Sasa tumetoka tu jana leo siku ya pili ndani 2020 2024 tumetoka tumeingia 2024. Maybe kwa jumla unazungumziaje mwaka 2024, ulikuwaje kwako mwaka 2024?
Mwaka wa 2024 haukuwa mbaya na haukuwa mzuri. Ulikuwa mwaka wangu wa kujiandaa na makolabo.
Naam.
Ndio maana sasa niko na kolabo nyingi ambazo zinafaa niachilie sasa.
Naam.
Sasa siwezi sema ni mbaya na siwezi sema ni mzuri.
Aha.
Juu nilikuwa naandaa makolabo kibao ambao nilikuwa nimevuka boda huko.
Bwana.
Na sasa ndio nimepanga kuachilia sasa.
Bado unajua kuna tukiongea chini kidogo kabla tuingie kwa mic hapa, nimesikia utaja Burundi. Yaani kuna video kama ulizifanya Burundi, kuna kazi nyingi ulizifanya Burundi. Yaani hii connection ya Burundi ulipata je?
Mimi na mwanangu ambaye tuseme ni kama ni mjomba wake best yangu ambaye ni msanii mkubwa wa Burundi anaitwa Lolilo.
Aha.
Yule mwanangu sana ambaye tuliishi naye Tanzania hapo nyuma hapo.
Oh.
Sasa wakati ule jamaa aliniambia basi naona we dogo, wewe si ni msanii. Mimi na mjomba wangu mtoto wa dadangu ambaye ni msanii mkubwa anaitwa Lolilo. Wakati huo tulikuwa Tanzania, ni kitambo kidogo hapo. Sasa wakati huo tulikuja tukapoteana na jamaa. Ndo hapa juzi juzi sasa jamaa kama bahati tu tukashikana. Sasa tulivyoshikana tukasalimiana, vipi ndugu yangu?
Oh.
Upo? Nipo. Vipi yale mambo yetu ya mziki bado uko nayo? Bado niko nayo. Lakini mwanangu siku hilo ulitupa time, ulitupa zare sana kwa sababu Lolilo alikuwa anafanya na wewe kazi. Na wakati ule Lolilo alikuwa moto, alikuwa amepiga na Alikiba, amepiga na Diamond.
Sure. Yeah, sure.
Sasa akanambia basi kama bado unafanya mziki naweza kuunganisha mimi. We ndugu yangu bwana.
Oh.
Ndo ikabidi akapigia Lolilo, bwana yule kijana wangu bwana wa siku ile bado niko naye bwana, si ufanye naye kitu.
Ndo Lolilo akasema basi kijana aje tufanye. Ndo tukaenda tukafanya.
Oh, so ushafanya ngoma na Lolilo.
Niko na ngoma kama tatu na Lolilo.
Uko vizuri.
Moto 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 moto.
Moto. Bwana. Sawa, okay, unajua yaani kwa upande wetu tuseme ni muziki wa tunasema Kenyan industry, kuna vile ambao labda haijapewa support na unaona kule inakuwa ngumu kidogo kushindana na wasanii wa nje.
Ndio.
Na ukiona watu wengi wanasema ni wasanii wenyewe hawajipackage kwamba wale mashabiki ndo waweze consume muziki wao. Wewe kama msanii ambao ndo unakuja umewekeza kwenye mpaka makolabo na kina Lolilo, wasanii wakubwa, umeenda mpaka nje. Unaweza zungumziaje tasnia ya Kenya so far so good sasa hivi? Ya umejiingiza kwa muziki.
Mimi sahii chenye naweza sema kitu kizuri ndo kitakuuza bro.
Sure.
Kitu kizuri ndo kitakuuza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia tayari zile video nimefanya na ile miziki nimefanya, kivyovyote vile ngoma ikichezwa lazima watu watajua huyu jamaa yuko serious na anachofanya na amewekeza vitu vingi.
Sure.
Kwa hiyo chenye naweza sema tu ni kazi nzuri inajiuza. Kwa sababu huwezi fanya kazi ya mtaani ukatarajia uende mbali.
Kweli kabisa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
So ni wasanii wawekeze.
Wasanii waekeze na yani wajitume.
Au sio bwana?
Ndio bro.
Inapotokea kwamba wasanii wa nje ndo wanaabudiwa kwamba wao ndo wanapewa mashows. Kama juzi tayari Desemba ndo na mashows, wasanii wengi waliingia Nairobi, wengine wakaja Mombasa na ni wa nje bado. Wakati pia hapa tuna wasanii wazuri ambao wanaweza pewa hizo nafasi. Itokee jambo kama lile, wewe kwa akili yako iwe inakupea picha gani? Kwamba unafaa kufanya nini?
Huwa inaniuma sana, na kiupande fulani pia hata mashabiki wetu nao wanatuangusha. Kwa sababu sasa wanaopea sana masikio mziki wa nje kuliko sisi wenyewe hapa. Sasa kiupande fulani wa mashabiki na pia watangazaji wanatakiwa nao watu support.
Lakini na sisi sasa.
Sasa kwa sababu sasa
Wanjana hata wewe tena unaanza kunichana hata.
siko ubaya. Kwa sababu sasa kama vyenye mimi nimetoa ngoma na ngoma ni kubwa na video pia ni kubwa, pia mnatakiwa mnipatie support, mnisaidie, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko chini haizi kunisikia bila nyinyi.
Naam. Kweli. Sure. Kweli.
Sasa ni nyinyi pia mnipatie support ndo hata hizo show nipewe.
Au sio bwana?
Watu wanisikie kupitia interview, kupitia kwenye maredio nini, wajue kuna jamaa anaitwa NEDDY 254 na ni mkali, ndo wale mashabiki pia nao wanipende kule na waje kwenye show. Lakini siwezi kuwa msanii mkubwa kama watu wameninyamazia, mashabiki hawanijui, itakuwa ni ngumu.
Bwana.
Ni lazima ma radio presenter, watangazaji na mabloga kama nyinyi mnisupport.
Au sio bwana? Bwana.
Ndo tunaweza fika mbali.
Bwana. Sawa, so far so good, una kama ngoma ngapi hivi NEDDY?
Ngoma ziko nyingi. Ngoma ziko nyingi mpaka sasa hivi tumeachilia ngoma mbili ambayo nimefanya na Lolilo, inaitwa Hovyo.
Ovyo.
Hovyo inafanya vizuri, na kuna nyingine ambayo sasa ndo habari ya mjini, inaitwa Hakuna Shida, nimefanya na mwanangu Ara Stanley.
Au sio bwana? Tesa twende. Namtambua, namtambua vizuri sana.
Teswa twende ndo maskani. Sana sana sana.
Labda hiyo hofu unaweza zungumzia kidogo. Maybe experience yako kwa kina, unajua kwa kina msanii wa nje kidogo inakuwa tofauti na huku kwetu. Maybe umeona tofauti gani kwa kina msanii wa nje na hapa kwetu au tofauti?
Tuseme kama mimi ilikuwa ni bahati tu, kwa sababu nimepatana na ule jamaa kupitia mjombake.
Sure.
Ndio nilikuwa nataka nifanye na msanii wa kwetu ambaye ni mkubwa, lakini ile nafasi ya kumfikia sikuipata.
Okay.
Sasa tuseme ni kama ni Mungu tu alinibariki tu nikapatana na ule jamaa na akaniunganisha. Na collab yenyewe haikuwa rahisi pia, kwa sababu kupatana na msanii mkubwa kama yule si kitu rahisi. Kwa hiyo tumetumia vitu vingi, tumeenda studio, tumerekodi, tumefanya na video. Ingawaje ile si nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Kazi Kazi. Ilikuwa inaitwa Kazi Kazi, tumefanya na producer Toti.
Oh. Uzito ya?
Hiyo ndo nyimbo kubwa sana mpaka yani mimi mwenyewe nikisikiza hivi naona hii siku ikitoka lazima ulimwengu mzima utajua kwamba kuna jamaa anaitwa NEDDY na ni msanii mkubwa.
Au sio bwana?
Video kidogo ilikuja ikaleta leta issue, alafu pia audio kidogo nayo ilikuwa ina changamoto, manake kuchukua ma producer wawili kuwaleta pamoja kidogo inakuwa changamoto. Na yule jamaa alikuwa amefanya kule Naye kidogo alikuja akasafiri hapo katikati, alikuwa ameenda South Africa nafikiri. Sasa ndo changamoto ilikuwa hapo. Sasa mimi nami nataka kuachilia ngoma, yule producer amesafiri, huku niko na Toti, yule Lolilo naye pia alikuwa na show nje. Sasa hatukufanikiwa kuiachilia ile nyimbo.
Okay.
Na ndio tukaachilia hiyo moja inaitwa Hovyo.
Okay.
Ambayo ilikuwa inafaa nyimbo ya kwanza ije Kazi Kazi. Sasa ile hii ya Kazi Kazi tulikuwa tumeshirikiana na Toti na yule producer wa kule.
Eh bwana.
Lakini hii nyingine ilikuwa kidogo na urahisi manake tulifanyia kule.
Okay. Sasa wajua nimeona kumekuwa na mjadala kidogo ndani ni jana na juzi, kufuatia kupanda, nimeona producer anaitwa TK2 ameandika, sijui kama unajua ushamsikia TK2 producer, ameandika paragraph refu kidogo kupitia kwenye mtandao wa Facebook kuhusiana kwamba hii tasnia kuna vitu vya kuchenjiwa kwa sababu kuna unafiki mwingi sana, kuna ubinafsi mwingi sana na kuna ule kama unyanyasaji hivi wa baadhi ya watu. Yaani naongelea kwamba maybe group fulani ikipata kitu fulani haiwezi husisha mtu fulani, inakuja kubana bana. Maybe wewe kama msanii, mfano sasa hivi unaweza sema labda tasnia yetu ya Kenya hasa ni vitu gani vinafaa kutengenezwa, kuchenjiwa ili kwamba kuwe na ule usawa na uwazi kwa kila msanii apate, maybe kama ni kutreatiwa atreatiwe the same, vitu kama hizo. Ni vitu gani vinafaa kuchenjiwa sasa hivi?
Unaona huyo TK2 huyo? Huyo TK2 mimi namjua lakini yeye hanijui.
Sure.
Mimi namjua yeye hanijui, lakini hapo apewe soda huko aliko. Apewe soda akunywe manake ameongelea kitu, yani kitu kikubwa. Bro, sisi wasanii wa Mombasa tungekuwa tunapendana, hey, tungefika mbali. Unaona hata bongo yenyewe ingetuogopa sisi. Sisi ni watu wazuri na tunajua kuimba.
Sio.
Lakini shida ni kwamba mziki yani umekuwa na vikundi yani. Utakuta yani kuna watu fulani tayari wako na watu wao. Na hata unaweza kuta wale jamaa hata hawajui kuimba. Lakini sasa ni vile yani wanapelekana, sisi tukitoa nyimbo tutalazimisha, tutasukuma hivyo hivyo, na kama ni show tutawapea hawa hawa, lakini hawa wengine ambao hawako upande wetu waache wakae. Unaona, ndio maana unaona kuna wasanii wakubwa lakini hawasikiki bro, hawasikiki. Light sahii kungekuwa hapa, tuseme hapa pwani kuna watu ambao wanafuata uhaki, waseme bro, wasanii wote wale wanafanya nyimbo nini tunawapeleka kwa nguvu moja, hakuna cha kubagua wala nini. Hey, mziki ungeenda mbali bro. Sasa unaona TK2 ameona shida iko hapa, ndio maana ameongelea.
Au sio bwana?
Hicho ni kitu ambacho kiko ukweli.
Eh bwana. Wewe mwenyewe maybe ushai experience kitu kama maybe ushai approach msanii unataka kufanya kazi naye akakuonyesha njia ambazo hazieleweki.
Mimi kiukweli kuna msanii Escobar babake.
Oh yes, respect kwake sana.
Hapo nyuma hapo wakati Esco yuko moto, Esco na JI wale ndo wasanii ambao mimi nilifikiria kufanya nao kazi. Na siku ambayo nilifikiria kufanya nao kazi, nilikuwa na producer Lai Crack Sound.
Yeah, sure.
Kampigia Lai, vipi ndugu yangu bwana, waonaje tuweza mpata Esco? Asema Esco mwanangu mimi. Akampigia Esco, Esco akaambiwa kuna dogo fulani anaitwa NEDDY hapa, ni msanii lakini ndo anataka kuanza game. Esco hakuongea, yani hakuongea vibaya kiukweli yani. Alisema mimi nikipata time nitakuja studio na nisikize kazi zake, na kama kutakuwa na uwezekano tufanye kazi. Na siku hiyo Esco alikaa kama wiki mbili hivi. Esco kweli akaja studio na tukafanya ngoma. Ngoma ilikuwa ngoma kubwa. Sema sasa wakati ule nilikuwa yani sijajipanga kuachilia huo mziki, lakini tulifanya ngoma, ngoma ipo na video pia tumefanya video kubwa sana.
Au sio?
Tumefanya na Esco.
Naam.
Na baada ya pale sasa nilivyoenda Tanzania nikashikana na ndugu yangu JI.
Naam.
Tukapiga tena ngoma na JI. Hatukufanikiwa kufanya video kwa sababu alikuwa hashikiki ule ndugu yangu, alikuwa hashikiki. Lakini nyimbo na JI tumefanya ni hapo nyuma sasa. Ni hapo nyuma tukafanya. Lakini hii na Esco tulifanya hapo nyuma juzi ndio tumefanya video. Video nayo ni kubwa sana.
Sio bwana.
Ambao Esco aliniambia bro, unaona hii ngoma kidogo ni ya kitambo, lakini hii video ni kubwa bwana, hii video ni kubwa. Kwa hiyo hiyo video ipo na pia tunapanga tuiachilie.
Sio bwana.
Video kubwa sana, hiyo video tumefanya juzi.
Oh.
Tumefanya juzi na jamaa mmoja wa Malindi anaitwa Bisani.
Bisani msikia Bisani ya.
Video kubwa sana. Bisani.
Bwana sawa, tunapoenda maybe kumalizia malizia hivi NEDDY. Labda nikwambie tu vitu vingia 2025 sasa hii. Before unipe malengo yako ya huu mwaka.
Wasanii gani sasa ambao unawaangalia huu mwaka unadhani kabisa hawa nikifanya kazi nao wataniweka mahali fulani?
Mimi huu mwaka mwanzo mimi mwenyewe na list yangu ya watu wanne. Na watu wanne, tuseme watu watano. Lakini mmoja tayari nimefanya naye. Mmoja ni Ara Stanley. Yule jamaa anaimba, ana rap, yule jamaa yuko vizuri.
Yeah, yuko kote kote yule.
Na pia Emidemi naye, yani hao ni watu ambao nawaangalia, lakini tukija huku kwengine kuna Eko 254, kuna Dogorichi, kuna Happy C na kuna Masauti.
Iko 4. Sure.
Unaona hao jamaa? Hao jamaa wako vizuri. Na mimi sitaki nijiongelee niseme eti najipiga kifua, lakini mi lengo langu nataka niwe level zile.
Au sio?
Nataka niwe level zile. Na pia hao jamaa, yani kama Masauti hapo katikati nimemcheki pia tufanye kazi.
Naam.
Ingawaje kidogo alikuwa busy, lakini hata kazi ipo tayari tushafanya, bado yeye aende akaeke sauti.
Oh. Oh, okay.
Lakini ni watu ambao nawaangalia, na mimi nataka, naomba Mungu sana nikiachilia hizi kazi level zangu ziwe za hao jamaa. Hao jamaa wanapiga kazi kweli.
Au sio? Kazi wanaifanya kabisa, hiyo iko wazi tunaiona kabisa mzee. Bwana sawa, so 2025 tunafanyaje mzee?
2025 sahii ni moto. Ni moto sahii. Kuna ngoma tumeachilia na Ara Stanley inaitwa Hakuna Shida.
Oh.
Iko kila mahali na ngoma ni nzuri na video pia ni nzuri. Tumefanya jamaa anaitwa BM, director BM.
Oh, BM msikia BM, ha?
Huyo bro ni mzuri sana. Director mkubwa, tushafanya naye hiyo nyimbo inaitwa Hakuna Shida, na nyimbo pia ni kubwa, iko kwa machati sasa imeanza kuingia.
Au sio bwana?
Na tukitoka kwa Hakuna Shida tunaachilia nyingine, nimefanya na majamaa zangu wa Burundi, inaitwa Katakati.
Oh. Kata?
Katakati, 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 mtoto katakati, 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 mtoto katakati, taka kukusaga kama vile goka, na nikutafune kama vile gomba, kiuno laini kama unakatika, ukitembea kama huna mfupa, bingiri bingiri vitu vya katika, kasura laini guu kama bia, ukinipatia hata sitasema, taifanya siri bora naridhika.
We. Hali. Au sio?
Ni hiyo sasa.
Nakubali kata?
Katakati, nyimbo inaitwa Katakati.
Mwanake nini mzee? Katakati mwanake nini?
Katakati yani mtoto akate tu, yani atingishe yani, aingie katikati hapo akate.
Tingishe hapo katikati, tingishe. Bwana. Wai, bwana sawa, nakubali. Sawa, so sasa hizi vitu zote unazifanya na uko under management ama kuna watu wanakushikilia ama kuna, unajua sasa si rahisi bro, nimeona video zako pale kidogo mimi nachukuliwa naangalia pale zile video ni kubwa sana.
Ndio.
Kaji mzee huyu jamaa kwani anafanya kazi gani? Ama nini kinamfanya yani in short, yani kuna management ndani yake ama wewe unajipush vipi?
Management sina, lakini sasa ndo natafuta management. Ingawaje hizo video zote unaziona, hayo mangoma najichanganya changa mwenyewe ndo nifanye, lakini sina management bro. Sina.
Mbona muziki unafanya nini?
Nafanya kazi, mimi ni dereva bro.
Dereva.
Mimi ni dereva. Mimi ukiniona hivi napiga gea. Ukija ukiniona huko kwenye kazi yangu sasa ya udereva, hutaamini kama ndo Neddy yule.
Oh. Hutaamini kabisa. Oh, okay.
Bro.
Bwana sasa labda cha kumalizia mwanangu, hebu ongea na mashabiki wako, ongea na watu wako, ongea na kila mtu ambaye ni Team Neddy, Team Tizo Media wanakusikiza.
Watu wangu Team Neddy, Team Tizo, wanifate pale kwa YouTube kama Neddy 254, NEDDY 254, TikTok Neddy 254, Facebook Neddy Yubu. Siwezi waangusha, siwezi waangusha. Yaani sahii hakuna kupoa. Moto kwa moto.